Dunia ni siku tatu tu. Amma al-ams, ama jana, faqad madha, hii imeshapita, ma fihi, yale yaliyokuwemo ndani yake. Kaa ufikirie. Lakini jana iliyokuwa jana imeshapita yale ambayo yalikuwemo ndani yake. Ikiwa uliweza kuitumia vizuri jana, hiyo ni jana na imeshapita. Wa amma ghadan, ama kesho, kesho ambayo itakuja mbele yake, la'allaka la tudrikuhu, huenda wewe usiweze kuidiriki kesho, huna uhakika wa maisha yako. Wa amma al-yawma fahuwa lak, ama siku ya leo, wakati uliokuwepo, huo ndio wako wewe. Fa'mal fihi, fanya matendo kwa ajili ya wakati huu ambao wewe upo. Ndugu zangu katika imani, haya yote ambayo ninayazungumza kwa ujumla wake, namna ya kukimbilia katika kheri na namna ya kushindana katika mambo ya kheri, yanatuhusu sote. Lakini mjumuiko wa khutba hii na iliyotangulia wiki tatu au mbili nyuma ni nasaha kwa vijana wa Kiislamu, hasa wa Kizanzibari, na vijana wa Kiislamu umuman, wale ambao Allah amewaneemesha mali wakawa wana uwezo wa kutekeleza ibada ya hija, lakini wasiende kuhiji, wakaona kwamba mimi bado kijana. Ukimwambia mtu akwambia mimi bado kijana, ukimwambia kwani ujana una nini? Mtume katika hadithi ile ya Abdullah ibn Abbas inda al-Hakim, Mtume alimwambia washababaka kabla haramik, tumia ujana wako kabla ya ukongwe na uzee wako. Wewe unasema kijana, kijana ndio una nguvu ya kwenda kufanya hija, ukapata nafasi nyingine kwenda kufanya umra, kadhalika una muda na uwezo wa kuwasaidia watu wengine kwenda kufanya ibada hiyo. Utamkuta kijana wa Kiislamu anatumia mali nyingi sana katika starehe, katika kuwapa watu kutumia katika mambo maovu na mambo yenye kumpatisha dhambi. Kijana huyu ukiona kidogo ana imani, anasema mwaka huu nataka nikamfanyie, nimpeleke baba na mama wakafanya hija. Wewe vipi? Uwezo uko nao wewe, uwezo hana baba yako. Baba yako sio mahallu al-khitab, hasemeshi na amri ya hija kwa sababu hana uwezo. Wewe ndio ambao una uwezo, nenda haraka kahiji. Ukirudi tumia fursa hii kumpeleka baba yako, kumpeleka mama yako, lakini kwanza kahiji wewe, kwa sababu ukishakufa hutaulizwa kuhusu baba yako, utaulizwa kuhusu wewe mwenyewe na nafsi yako na yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuneemesha. Fattaqullaha ya shabab almuslimin, mcheni Allah yenye vijana wa Kiislamu. Ujana huu utumie na mali uliyokuwa nayo kwenda kutekeleza ibada ya hija. Vijana wengi wana uwezo, wana vitu wanamiliki zaidi ya katika mahitaji, zaidi ya yale mahitaji yao ya kila siku, lakini umri, ujana unawadanganya, wanajiwekea matarajio ya kuishi muda mrefu, lakini utakuwaje huko mbeleni? Wewe unakujua. Fa amma al-ams faqad madha fi ma fihi, wa amma ghada la'allaka la tudrikuhu, wa amma al-yawma fahuwa lak fa'mal fihi. Leo ndiyo siku yako, hebu itende, tia nia kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Hii mali uliyokuwa nayo, afya uliyokuwa nayo, uzima uliokuwa nao, faragha uliyokuwa nayo, wa faragha kabla shughulik, faragha kabla ya shughuli zako, haya yatakuja kukupelekea wewe ujute siku ambayo hayatakufaa majuto. Vijana ambao Allah tabaraka wa taala ametuneemesha neema ya mali, uwezo wa kutoa sehemu kidogo katika mali yetu kwenda kutekeleza ibada ya hija, hili ni jambo muhimu sana. Tumeisoma sisi aya Allah aliposema alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wale ambao wanatoa yale ambayo Allah amewapa na mioyo yao inawoga. Kwa nini mioyo yetu haina woga? Twaona tu utumie ujana, wewe ukirudi utaona utaitwa alhajj, utaona kwamba huwezi kufanya mambo yako. Anakwambia mimi nina mambo yangu kwanza, nikienda kuhiji, tunajua ukirudi kuhiji hutakiwi ufanye jingine lolote. Nani kakwambia kwamba unatakiwa ufanye mengine katika madhambi katika wakati mwingine? Ittaqillah, mche Allah tabaraka wa taala. Hujui muda gani utaondoka, hujui nini Allah tabaraka wa taala amekukadiria.